Alipaswa kufanya hivyo? Hawezi kutakiwa kumjaribu mwana wa Mungu. Na mimi je, shetani anapaswa kulifanyia hivyo? Jibu ni hapana. Kwa hiyo lazima niwe na neno litakalomnyamazisha asiendeleze anayofanya. Kinyume na hapo, atakuwa rafiki yako usipoelewa. Utajikuta umeshaunda urafiki na shetani na bila wewe kujua. Kwa sababu kama hauna neno ambalo mnyamazisha, yani neno hilo hilo alilolitamka wewe unalipanchi linarudi kwake. Lakini kama unajua wewe ni rafiki wa neno. Mimi niliokoka wiki moja tu kwenye mkutano, wiki ya pili ilikuwa ni semina. Watu waliposikia nimeokoka wakawa kila mmoja kama vile anataka kuja kushuhudia, ameokoka kweli, ameokoka kweli, ameokoka kweli. Walikuja watu gani wale? Mashahidi wa Yehova. Nishawashuhudia darasani sana. Walikuja mashahidi wa Yehova wakanihubiria, walinihubiria, walinihubiria, wamebeba Biblia. Mimi ndio nimetoka kwenye Ukatoliki tusioshika Biblia. Biblia ndio mpya, ndio nimetoka kuinunua. Na sisi tulikuwa tushikaki Biblia. Sasa wanasema wanasema wanasema, kitu nilisikia ndani yangu. Nilisikia tu Yohana 14 mstari wa Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili. Wanaongea mimi nikawa naenda hapo. Wanaongea mimi naenda hapo. Wanaongea naenda hapo. Nilipofika hapo nasikia msifadhaike mioyoni mwenu. Muaminini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. La sivyo ningeliwaambia, naenda kuwaandalia makao, ili mahali nilipo na nyinyi muje muwepo. Hilo ndo lilikuwa neno la punch. Sikuwa na kitu mimi, lakini nilikuwa na Roho wa Mungu kwa sababu nilijikabidhi kwake kweli. Na kipindi hicho, hizo wiki mbili hizo, hiyo wiki moja na nusu, nilikuwa nikilala usiku, nikiamka niko tu Yesu, Yesu. Utafikiri mwehu. Yesu, Yesu. Naenda kujisaidia, nikija Yesu, Yesu. Alikuwa amejaa, alafu sielewe natakiwa kufanya nini. Ndio nimeokoka sasa. Wachana watu wanaokoka leo, macho yako hivi kama majambazi. Mimi nilikuwa moyo wangu. Ni kama wale watoto wa Nigeria, anazaliwa leo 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 anakuwa mkubwa anatembea. Nilikuwa natembea nasema tu Yesu, Yesu. Nilikuwa kama zuzu fulani vile. Nikisema zuzu mnanielewa. Mjinga fulani. Lakini kumbe sikuwa mjinga. Sikuwa mjinga. Kwa hiyo nilikuwa wakati huo sina neno, ndio mimi sijui Biblia, ndio tumeshika Biblia. Ni Jumapili yangu ya kwanza. Walikuja siku ya Jumapili, ndio Jumapili yangu ya kwanza kwenda kanisani na kuhudhuria kanisa baada ya semina. Maana tulienda kwenye semina ilikuwa inafanyikia shuleni huko. Basi kipindi hicho tulikuwa tunaabudu shule. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa Jumapili ya kwanza ndio nimekaa kanisani kwenye kanisa la watu waliookoka. Natoka kanisani, tuko nyumbani tunakula, wamekuja. Ndio wanakuja kanisani. Wewe uliyekaa miaka miwili mitatu, akija mtu kuja kukurubuni, una neno gani la kusema naye? Usiyetaka kufanya urafiki na neno la Mungu. Una nini ambacho unachoweza kumpunch nacho shetani? Sio maana watu wanachotwa chotwa ovyo. Mtu atakuja kanisani leo, kesho, kesho kutwa, takutana na jambazi mwingine hapo, atamwambia twende nikupeleke mahali fulani, sijui nini nini nini, shida yako itaisha, sijui nini nini. Mtu alikuwa ameshatunzwa, ameshatengenezwa, ashaanza kukua kiroho, ashaanza na maono ya mbinguni alikuwa ashaanza kuyaona. Anasema hivi kweli kweli, tuende. Akifika kule anaenda kuokota mapepo, anarudi naye. Siku mbili tatu, siku ya nne unamwona amerudi tena kanisani. Vipi ulikuwa wapi? Oh, anakudanganya sasa. Sijui nini ilikuwaje, kawa vipi? Hata hivyo naumwa. Na kumbe ni mapepo ameenda kuokota kule. Lakini kama mtu angekuwa ana neno na yeye amefanya urafiki na neno la Kristo na Kristo akajaa kwa wingi ndani yake, si rahisi. Si rahisi. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini. Ndio maana nikatoa ushuhuda wangu. Mimi sikuwa na neno kwa sababu nilikuwa Mkatoliki. Waliotoka kwenye Ukatoliki wanaelewa. Sisi tuna kitabu kinaitwa Misali Ndogo, ndio kilikuwa tunakitumia. Na sijui nini, sijui katekisimu, sijui nini, nishasahau. Tulikuwa Biblia hatusomi tena, tulikuwa tunaambiwa zamani kwamba ukisoma Biblia utashikwa na wazimu.
Kwamba Biblia ambayo sio wachungaji wa padri haturuhusiwi kushika. Kwa tulikuwa tunaiogopa Biblia kama nini. Lakini siku niliipata ndani ya wokovu na Yesu alivyokuwa amejaa, Roho Mtakatifu alikuwa kazini. Akanipa neno. Na hilo neno tokea siku hiyo liko hapa na liko hapa. Nina maneno haya mawili, hilo la wakati wa wokovu wangu na lile la utumishi wangu. Alilosema na mimi nikiwa Songea, tangu alisema halijaondoka. Akisema jitahidi kujionyesha umekubalika na mimi. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Uwe mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari, ndipo uwe na uhalali wa kulibeba neno langu. Ndio mtu akinisikia siku zote nasema watu wote wakisema njia nzuri ni hii, nawaambia nendeni kwa usalama wenu. Mimi nitaenda hivi. Kwa sababu huko ndio najua kwenye usalama. Nikienda huku nitakuwa na uhalali wa kulibeba neno lake. Nikienda huku nitapoteza uhalali. Japo nitaonekana niko sawa, lakini nitapoteza uhalali mbele yake. Kwa sababu alichonitaka mimi nikubalike na yeye. Nijitahidi, kwa maana chochote kitakachokuja kuniyumbisha nipingane nacho. Na hichi ndio kimefanya watu wengi wameona kama mimi ni jiwe. Mimi si jiwe. Nina principles nimezisimamia kutoka kwenye neno. Nina misingi nimeisimamia kutoka kwenye neno. Hakuna mtu anaweza akaja akanisukuma sukuma kwa sababu sio watu fulani wanafanya hivyo, watu fulani wanafanya hivyo. Sio kila kitu kinachong'ara ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga urafiki na neno la Mungu. Ndipo utakapoweza kumwona Roho Mtakatifu na huduma yake ya ualimu, akikufundisha, akinifundisha. Atakufundisha vizuri tu. Na uzuri wa kufundishwa na Roho Mtakatifu, akiingiza andiko ndani yako halifutiki, kwa sababu ni uhai ameingiza. Mimi naweza nikakwambia, natoa mfano, mimi naweza nikasema waumini wote kanisani, kila Jumapili tukitoka, wewe fulani utaenda kusoma sura hii, sijui mstari huu, na wewe nenda kasome huu, na Jumapili ijayo kila mmoja asimame hapa mbele auelezee bila Biblia. Mtaenda kukramu mweke kwenye vichwa. Haitawasaidia. Mtabeba kwenye kichwa. Mtu atakuja hapa anaongea kama mlingoti ili asisahau, maana yake iko hapa kwenye kichwa. Imeandikwa. Akienda hivi kidogo tu neno limepotea. Kwa hiyo anasema kama mlingoti yuko tu hivi, anasema kwa sababu anazungumzia kwenye akili, yuko kwenye tension. Fanya urafiki na neno la Mungu, likae ndani yako. Uliishi. Ukifika mahali hata kama ni kuzungumza na shetani, sema naye habari za neno. Mdhihirishie na kumtambulisha wewe ni nani. Wewe lakini wewe si Yesu alikuja wewe kuvunja kazi zako. Sasa wewe umetokea wapi hapa? Mbona umepotea njia? Hii sio barabara. Hebu rudi ukapite njia nyingine. Unazungumza. Shetani anajua huyu mtu anaufahamu. Sio kila kitu kila saa ni shindwa shetani, shindwa shetani, toka, nenda, rudi, rudi, fanya hivyo hivyo. Kuna wakati unasema naye kama mtu mwenye mamlaka. Sababu umebeba mamlaka ndani yako. Unazungumza naye na kumwambia kabisa, nisikuone hapa tena. Ile ni nafsi hai. Nisikuone hapa tena. Katika hili nisikuone. Na huna mamlaka. Kuna wakati nafunga barabara zote mimi. Tunasema habari ya mamlaka, si mnataka kuishi kwenye mamlaka. Kuna wakati nafunga barabara zote. Nasema haya, masarafi sita kule kwa Matias. Barabara kama wazimu. Lakini najua nafanya. Sita wengine kwa mbonde. Hakuna pepo atakatiza hii anakuja hapa. Sita natenga mita 1000 kutoka hapa kwenda hivi. Malaika sita mkasimame pale. Kona zote nazizunguka. Ni mamlaka. Kwa sababu neno linatutaka hivi. Nasema ninyi wengine sita kwenye geti ya pale nje. Wengine sita kwenye kona hii hapa. Nataka nione hiyo pepo atakatizia wapi.
6 kwenye kona hii ya pale, 6 mlango huu, 200 kwenye anga. Sasa wewe huyo shetani unaenda kutafutana naye wapi tena? Wewe ushaiko ndani ya ile surrounding nini, ulinzi ambayo ni wa kiungu. Na ukisema hivyo kama umekaa sawa sawa, si nimekwambia ufanye urafiki na neno. Ufanye urafiki kwanza ndio uweze kufanya hayo. Ukishafanya hivyo ukikaa nao uko salama. Usipotengeneza mazingira yako ukafanya urafiki na neno, kila siku utakuwa unafukuzana na shetani, kama sio Kariakoo ni Manzese, kama sio Manzese Chalinze, kama sio Chalinze Magomeni, kama sio Magomeni yuko Kibaha leo. Nilimsikia yuko kule, mara yuko Lulanzi, mara sijui kwa. Haya atakuwa ni maisha yako. Na hizo tekniki ambazo shetani anazitumia kutuzuilia mwendo wetu. Nataka niwaambie kanisa, tuna mambo mengi sana ya kufanya kwa ajili ya ufalme. Kupoteza muda kwa ajili ya shetani ni kutokuwa na akili. Yesu alisema alimalizana naye aliposema hali ya kijua imekwisha kumalizika. Yeye alimaliza. Wewe huyo shetani unazunguka naye, mnazungukana, mnatafutana nini? Tumia mamlaka uliyopewa kwa kufanya urafiki na yeye mwenye mamlaka. Hiyo mamlaka itakuwa hapo na itafanya kazi. Naizunguka madhabahu hii, naizunguka mpaka malaika wanakaa hivi, hakuna upenyo hata kidogo. Kwa hiyo nasema pepo asikatize kuingia hapa ndani, na yule atakayekatiza aje tumuone. Neno la mamlaka linatokana na urafiki wako na neno. Ukishafanya urafiki na neno, neno linakutambua, linakujua. Kwa hiyo ukiliita, ukilitamka, ukilihitaji lifanye kazi, linakuja, linafanya kazi. Ni mwaminifu huyu jamaa, tena wa kuaminiwa. Kwa nini mimi kanisa nisimwamini sasa? Kwa nini nisimwamini? Ni kwa sababu ya kutokujua. Tunafunga mpaka nafunga kila mahali, kila kiti nakiwekea malaika. Nasema we pepo unayekatizaga unajifanya siwe ndio nani ndio nani ndio nani. Njoo sasa ukutane na wenye madhabahu yao. Mimi sina sababu ya kukimbizana na wewe, ninakimbizana na wewe mimi hata siku moja. Mimi ni mwanadamu, ni mwili, sina shughuli na wewe na sikuwezi asiponiwezesha yeye. Sasa mimi nimekukabidhi kwa wao, washughulike wao. Kisasi chetu ni chake Bwana, sio cha kwetu. Muda ambaye shetani anautumia kutuzungusha huku mitaani, by the time unarudi umechoka. Ukimaliza hizo kukimbizana na yeye, sasa hata kuabudu huwezi tena. Alafu unasema nilikuwa kwenye maombi. Yaani ni kutokea asubuhi mpaka jioni, ulikuwa maombi gani? Kama ulikuwa uko mtaani na ukikimbizana na shetani. Ili kutamka nilikuwa kwenye maombi, nimekaa na baba yangu. Nasoma neno alafu natafakari. Tunazungumza, ananiambia kasome hapa utapata hiki, nafungua kwa utulivu, sio kwa mikiki. Nasoma, namuuliza, ananiambia hii fungua mahali fulani utaipata. Unafungua, unaona. Roho wa Mungu anaanza kukuelewesha na kufundisha. Unashangaa, anakupa mstari mmoja, unajaza full scape 6, 7, 8 za kitabu. Ukiwa unaandika maelezo anakueleza. Sasa nikitoka nikisema nilikuwa kwenye maombi, hapo nilikuwa kwenye maombi. Lakini kufukuzana na shetani alafu nasema nilikuwa kwenye maombi, hapana bwana, tusidanganyane. Tusidanganyane. Tunatakiwa kuwa na muda na baba yetu. Tunatakiwa kuwa na muda kuwa na yeye. Hatuna muda na yeye, ila tuna muda na shetani. Sasa hebu geuza. Tengeneza urafiki na neno lake ambaye ndio Kristo Yesu. Aanze kusogea karibu na wewe unasogea karibu, na zile hatua za kusogeleana zina matokeo ambayo nitayasema. Zina matokeo yake. Matokeo yake, hatua hii ya kufanya urafiki na neno inaniingiza kwenye hatua ama inanipa kuzama ndani.
Inanipa kuzama ndani yake Kristo na kulitafakari neno lake. Inanipa kuzama ndani yake Kristo na kulitafakari neno lake na kumsikiliza yeye akisema. Sio mimi ndio nipige makelele. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na kumsikiliza yeye akisema, sio mimi kupiga makelele. Nitakaa mimi nasema nimekuja kwenye maombi, nitaongea mimi tu kama chiriku, nikimaliza naondoka. Huyo nilikuwa nasema naye, nimetoka huko nimekuja nasema kwenye maombi nimejiandaa na kuja. Alafu ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi. Alafu nilikuwa naomba unipe hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu kisha hivi na hivi na hivi. Hata juzi nilikuwa nimeomba hiki na hiki na hiki, lakini sikuweza kukipata. Bwana Yesu, mimi nakukumbusha leo. Hata kesho mtoto wangu ilikuwa ni hivi na hivi. Hata ile school fee haipo. Asante Bwana Yesu kwa sababu unasikia na unajibu. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Sasa yeye anashika kiuno anasema huyu sawa amenieleza, sasa mbona ameondoka? Mbona ameondoka sasa ameenda? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakuwa wazungumzaji na hatumpi nafasi. Unaweza kuwa unaomba hivyo na kukumbusha na kukumbusha, ulisema ulisema, lakini bado hujafanya. Kumbe kuna tatizo kwangu na mimi simpi nafasi ya yeye kunieleza tatizo langu. Kama huyo aliyeambiwa we mwivi. Sasa kama singempa nafasi angeambiwa lini kwamba yeye ni mwivi? Ndio watu wengine wanapoteza hiyo nafasi, alafu shetani anachukua anapeleka kuzimu. Kwa hiyo unatengeneza mazingira haya ya kukupa wewe nafasi ya kusogea ndani zaidi kwa kulitafakari neno lake. Unaweza ukakaa lisaa lizima huko hausomi neno, unalitafakari neno. Na unapolitafakari neno ni wakati wa kumpa Roho Mtakatifu nafasi azungumze juu ya hilo neno. Alifafanue, alitafsiri, alielezee maana yake. Kwa wale tunaojifunza tunasemaga sisi Biblia tunaitafsiri, hatuihubiri. Ukiihubiri Biblia huwezi kutoa uhalisia kwa kilichoandikwa hapa. Maana kilichoko kwenye Biblia ni historia. Na kwa sababu ni historia haiwezi kuwa kweli leo kwa sababu ilifanyika miaka. Utabaki kusema habari za miaka iliyopita ambayo ndio history. Lakini tunatakiwa kutafsiri Biblia ili tupate sasa kwenye Biblia. Na hakuna anayeweza kuitafsiri Biblia isipokuwa ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye ataeleza hiki kilifanyika kwa sababu gani, hii ilifanyika kwa sababu gani, hii imekuwa hivi na hii imekuwa hivi na hii imekuwa hivi. Mpaka unafika mahali unaona unashindwa kuelewa. Kuna wakati mimi Mungu anaeleza vitu kwa sababu vimepita sasa ufahamu wa kibinadamu, inabidi nitulie, nashindwa kuelewa, nashindwa kuzikamata, natafuta, natulia. Naweza nikakaa masaa ni kipengele kimoja tu na kitafakari ili kiweze kuleta maana sasa kulingana na Roho wa Mungu alivyosema. Lakini kipengele kiko kwenye Biblia. Patatokea somo la kufundisha miezi mitatu. Kipengele kimoja. Somo la kufundisha miezi mitatu, miezi sita, miezi saba, mwaka sangine. Kipengele kimoja. Ama hapo patatokea kitabu. Siku akasema, akaniuliza tu swali, maisha ni nini? Mimi nikaanza kujibu ile ya kibinadamu, nikajibu, akaniambia maisha ni nini? Nikatulia. Nikaanza kutafakari hiyo sasa nasema, nikatafakari. Nikaingia kwenye Biblia, maisha ni nini? Nikamtafuta Sulemani. Ni yeye ananiongoza. Naenda kwa Sulemani. Sulemani alikuwa na hiki na hiki. Hakuna mtu aliyekuwa tajiri kama yeye. Hakuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini maisha ni nini? Maanake ananiuliza, Sulemani yuko wapi? Sema hayupo. Mwisho alisema nini? Ni kujilisha upepo. Hamna kitu. Kwa hiyo maisha, hakuna maisha. Ndio mimi alinipa hiyo tafsiri. Akanambia hakuna maisha. There's no life. Maisha yanakaa ndani ya mtu. Wewe una nani ndani yako? Hayo ndio maisha yako.
Huwezi kuyapata maisha mahali kokote, ni kujichosha na kujilisha upepo. Maana mwisho wa kumaliza safari yako utakuja kugundua kwamba yale hayakuwa maisha, ila haya sasa ndiyo maisha. Mahali niliko ndio maisha. Kama ni kwenye kupotea kwenye umilele, ndio nitagundua kwamba haya ndio sababu hapa na sina uwezo wa kutoka. Nilipokuwa duniani nilikuwa nina nauli yangu, pesa yangu, naweza nikaondoka. Hata nikienda mahali nikikasirika, nalipa nauli yangu naondoka. Hapa hata nikikasirika sitoki. Hata nikafanya nini sitoki. Haya ndio maisha. Kwa hiyo conclusion ikaja, hakuna maisha. Hiyo tu, maisha ni nini? Nikaandika kitabu. Kukaa chini na kutafakari, kitengeneza urafiki na neno, Bwana atajifunua kwako. Utamjua Kristo katika uhalisia wake, maanake ndivyo anavyojifunua kwetu. Wewe utakodoa macho yako kwenye Biblia ukisoma, lakini hatajifunua, utaondoka na maandiko. Lakini natakiwa unaposoma Biblia ndio umeitafakari, umekaa umetafakari, uondoke na Kristo huyo ambaye umemsoma hapa, uondoke naye. Tunaondoka peke yetu, ndio maana tunaona aina ya maisha tunayoishi haireflect Biblia, haionyeshi Biblia, hatuonekani huku sisi. Tukipimwa kwenye maisha yetu, kipimo chetu ni Biblia, hatuonekani humu, lakini tunasoma Biblia. Sasa tunachosoma ni nini na tunachofanya ni nini? Kama maisha yetu hayawezi kuwa reflected huku ndani, hii ndio ina akisi maisha yetu. Maisha yetu ndio yaakisi hapa. Kama maisha yetu hayaakisi hapa, sisi ni waongo. Sisi ni waongo. Wokovu umechukuliwa katika hali fulani ya utani utani na aina fulani kulingana na jinsi ambavyo ulikorogwa, alafu ukaonekana kwamba ni wa hivyo hivyo. Wokovu umekuwa established kwenye ufalme wa Mungu. Hautokani na ufahamu wala akili ya mwanadamu. Haitajalisha mwanadamu anaweza akatafsiri wokovu kwa namna gani, ni tafsiri yake. Na hiyo tafsiri ya mwanadamu huyo haitakuwa tafsiri ya Mungu hata siku moja. Tafsiri ya Mungu itabakia pale pale paliposimamia kanuni yake. Weka nataka ama sitaki, weka naelewa ama sielewi. Lakini kama sielewi leo, kuna siku nitakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima niyatengeneze mazingira yangu hayo, na niwe na urafiki na nifanye urafiki na neno, alafu kisha niwe na faragha. Sasa mkisha kuwa marafiki na kuleta mahali, mkisha kuwa marafiki mumezoeana, mwaweza kuwa na faragha. Ukiwa na rafiki mliezoeana, mnaweza mkaamua mkaenda mkakaa mahali mkanywa soda yenu ama sio mkanywa nini, tukale chakula. Hiyo ni faragha, mwazungumza mambo yenu. Kwa nini? Mmeshibana. Kwa hiyo huyu moyo wake anauweka wazi kwa huyu, na huyu moyo wake anauweka wazi kwangu. Sasa sisi ni marafiki, tumeshibana, twaweza kukaa faragha. Kwa hiyo sasa uhalisia wa Mungu umekaa hapa hapa, lakini huwezi kuuona. Hiki ninachosema na wewe ndio kitakufanya uweze kuona. Huwezi kuona kwa sababu unasoma Biblia. Utaona kwa sababu umesogea mbele kwenye hatua nyingine. Ulifanya kwanza, uliyatengeneza mazingira yako yakakaa vizuri, ukasafisha. Sasa umeanza kuchukua hatua ya kutengeneza urafiki, ili basi ufike kwenye hatua ya kuanza kuwa na faragha na yeye. Kwa hiyo faragha ambayo mtakayokaa itawapa nyinyi kuwa na mazungumzo ya ndani. Mnahama kwenye mazungumzo ya hey, mwaingia kwenye mazungumzo ya ndani. Mwanza kujuana undani wenu. Utaanza kujua undani wake. Glory namuona tu, amevaa nguo yake amependeza pale, tunazungumza, tunacheka, tunafurahi. Tukianza kukaa faragha, nitaanza kujua maisha yake. Nitaanza kumjua. Maana kuna vitu atanieleza vya nyumbani kwake. Kuna vitu atanieleza vya maisha yake. Kuna vitu nitamueleza vya nyumbani kwangu.
Kama tuna waume, kuna atakavyonieleza vya mume wake na mimi nitamueleza vya mume wangu. Sasa tumekuwa faragha sasa. Sasa undani wangu anaanza kufahamu, undani wake naanza kufahamu. Ndivyo inavyokuwa kwenye kusoma Biblia na kukaa faragha katika kufanya urafiki na neno la Mungu. Hatua hii inaponiingiza hapo kwenye kutafakari na kumsikiliza Roho wa Mungu akiwa anazungumza, sababu kwenye kutafakari ndio kunampa Roho Mtakatifu nafasi nzuri sana ya kusema. Akianza kuzungumza ni wewe tu usi disconnect. Akianza kuzungumza wewe hata na simu, achana na simu kwanza, achana na kila kitu. Mimi simu yangu huwa haikaagi na mlio. Kikaa na mlio nina simu naitegemea, kwa hiyo nataka nisikie. Haikaagi na mlio hata siku moja, maana nina faragha nyingi sana za wakati kwa wakati kwa wakati. Kwa hiyo sasa mtu akija akipiga simu ina distract. Wachana na wewe unaomba simu yako eti umeingia kwenye maombi, umekaa hapo chini alafu na simu yako umeweka hapo. Nani unayemtegemea huku sasa? Na ni nani hapa? Umekaa kwa ajili ya nani? Eh? Simu ikiita unaangalia alafu unarudisha. Huo ni utapeli. Hakuna maombi hapo. Hakuna faragha hapo. Hamna. Simu weka pembeni, kila kitu weka pembeni. Unakaa, unakuwa na kitabu chako. Wachana kuandika kwenye makaratasi. Ndio maana mimi nasemaga hata kanisani, nunua kitabu uje nacho. Nunua counter book ni 2500. Nunua uje nayo kanisani, unaandika vitu vyako hapo. Nina counter book za tangu siku niliokoka ninazo hapa nyumbani. Hakuna kitu kwangu kilidondoka na hakuna kinachodondoka. Unaandika, unaweka. Niliyofundisha miaka na miaka nikiwa bado mchanga zipo. Zingine zimekaa kama karatasi fulani vile, mtu akiona anaona kama upuuzi fulani. Ndivyo Biblia ilivyoandikwa. Kwa makaratasi yaliyoonekana upuuzi, yaliyochakaa, lakini ndio haya tunayoyasoma leo. Yalibeba maana yake wakati huo, ambaye leo ni chakula. Chakula. Unakuja kanisani na karatasi. Ukishatoka kanisani hujui hata karatasi ulipeleka wapi kwanza. Mwingine anaandika na iacha huku kanisani. Sasa huko unaandika ya nini sasa? Wewe umekuja kanisani, umeandika alafu unaacha karatasi huko kanisani. Nunua counter book. Kuwa na Biblia yako, kuwa na kalamu yako. Kaa chini, tengeneza madhabahu yako nyumbani kwako. Msifikiri watumishi wa Mungu wanatakiwa kuwa na madhabahu peke yao. Wewe umeokoka, lazima uwe na madhabahu ndani ya nyumba yako. Madhabahu hiyo ndio inayotunza uwepo wa Mungu kwenye nyumba yangu ama yako. Eneo ambalo unapotaka kuwa na faragha na yeye, hilo ndio eneo la kukutania. Eneo hilo unapoliweka rasmi kwa ajili hiyo, malaika huachiliwa kwa ajili ya kulinda mahali hapo. Kwa hiyo wewe utakuwa unaishi na malaika ndani ya nyumba. Ikifika wakati wenu wa kukutania, unasikia mkishazoeana sana, utasikia tu wewe unasikia hamu, wacha sasa hii unasukumwa uombe, unasukumwa kuingia kwenye maombi. Hizi ni hali ambazo zinakuja kwa hatua kwa hatua kulingana na nini unafanya. Kwa hiyo unajikuta kwamba unasikia tu hamu, nasikia kwenda kuomba. Nasikia kumbe Bwana ana haja. Anataka. Kwa unasikia unaenda, ukifika pale hata hujaelewa inaendelea. Ushaingia rohoni. Hizo ni hatua. Hiyo ni hatua ambayo inanipa mimi kupata nafasi ya kumsikiliza Roho wa Mungu akisema. Na hapo ndio unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufundishwa sasa yaliyoko humu ndani. Naambiwa hiki kilikuwa hivi, hiki kilikuwa hivi, hiki kilikuwa hivi, na hii unaona hivi ndio ilikuwa hivi. Unachangaa, unapewa historia. Haya yaliyoandikwa huku mbona yameandikwa kwa kifupi sana. Sasa wewe unafafanuliwa, inapanuliwa, unapewa historia ya ilivyokuwa mpaka ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana. Msiende kuabudu mwanadamu eti kwa sababu anasema kwa mafunuo. Hata wewe unaweza. Ndio maana nakufundisha. Sababu hii ni kwa ajili ya kanisa.
Sio kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili ya kanisa. Mungu anapotaka kuonana na mimi kama alivyokuwa akitaka kuonana na Adamu, alikuwa anashuka. Wanakwenda wanakutana, wanaongea, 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 wanaenda zao. Ndivyo hata sasa.